BMG pamoja daima.
Kivulini kwa kushirikiana na wadau I4ID tulifanya utafiti wa kuangalia changamoto zinazowakabili wajasiriamali wadogo wadogo katika manispaa ya Ilemela na jiji la Mwanza, na lengo lilikuwa namna gani kutumia utafiti ule tunaweza tukaboresha mazingira. Katika utafiti ule ilijitokeza mambo makubwa matatu. Jambo la kwanza ni 61% ya wajasiriamali ni wanawake wenye elimu ya darasa la saba, lakini wanakuwa katika maamuzi, anaweka wapi biashara, usalama, uwe wa mvua, uwe wa jua, inakuwa ni changamoto. Kwa unakuta katiba pamoja na masoko yana katiba, lakini wafanyabiashara wa kiume bado wana unyanyasaji mkubwa wa kijinsia. Eneo lingine ni ufanyaji kazi biashara holela, marketing system. Ni kwamba kwa hiyo eneo hilo tunacholenga katika maboresho haya ni kuwafanya wafanyabiashara wadogo wadogo wajitambue, wajisimamie na namna gani watajiendesha kama zilivyo biashara zingine, kwa lengo la kuhakikisha wanavutia wateja, kwa lengo la kuhakikisha mifumo ya kiusalama. Kwa mfano utakuta wengi wanajiunganishia umeme wenyewe, wanajivutia maji, na hii tunaona juzi hivi karibuni ukitaka kuangalia soko la Makoroboi na mlango mmoja aliungua kwa sababu ya vitu kama hivyo. Na eneo la tatu ni miundombinu. Kwa mfano changamoto ya soko hili la Kiloleli lingeweza kwa 50% kutatua uhitaji wa mazingira yaliyoboreshwa wafanyabiashara kwa jiji letu la Mwanza. Lakini changamoto ni miundombinu kama unavyoona. Kwa hiyo sisi tunaenda kuboresha sehemu ya soko, kujenga soko la mfano lenye gharama nafuu, lenye miundombinu rafiki, ili utekelezaji wa tamko la Rais la kwamba halmashauri na mamlaka husika ziwaboreshe, sisi tuweze kutoa mfano wa iwe ramani, iwe gharama, na gharama hiyo iwe nafuu, ili iwe ni modo kwa nchi nzima. Lakini tunaenda kuboresha vyoo vyenye kuzingatia mahitaji ya usafi, mahitaji ya mabafu na mahitaji ya wanawake ambao na walemavu wenye changamoto. Tunaenda kuboresha akina mama wanaokuwa masokoni pia wananyonyesha. Unakuta mama huyu kama anauza ndizi amemweka kwenye uchafu kwenye nini. Tunaenda kujenga modo za child care unit ambazo zitakuwa ni sehemu ya masoko na zitakuwa zinatoa mwanya kwa watoto kutokuwa na mchangamano wa kunyonyesha, wa utulivu, wa kucheza, na itakuwa na miundombinu rafiki kama ile yenye kufanana na chekechea. Lakini tutakwenda kuboresha stendi ambayo italeta mwingiliano wa soko na ruti zingine. Soko la Kiloleli ndilo linalotoa bidhaa nyingi kwenye masoko mengine. Mfano hapa ndo ndizi zinatoka kwenda mananasi na mboga mboga. Kwa ni namna gani tutaunganisha na Nyashishi, Igoma, Kisesa. Kwa stendi hii ambayo nayo tunaenda kuijenga ya mfano itakuwa na miundombinu ya kiusalama, taa za barabarani, na itakuwa na mfumo wa kupakia na kushusha ambao ni rafiki kwa wafanyabiashara, kwa sababu anaposhusha tu, kama ameshusha parachichi ni ngapi zinaharibika. Tunataka kutoa modo hizo ili baadaye sasa serikali iweze kuelekeza halmashauri zote kutekeleza kwa vitendo agizo hilo la Mheshimiwa Rais la kuboresha mazingira. Maswali ambayo yalikuwa hayajajibiwa ni utafiti wa kina, unaboresha nini ili iweje, kwa gharama gani? Sisi tumekuja naye.
Kwa hatua hii mnayoanza kuboresha soko, yani tunaona matumaini yanakuja. Unaona malengo yetu kuboreshewa soko ili tuuze sehemu safi, miundombinu iwe inapitika, ili na sisi tufanye biashara kwa uhuru, pasi bughudha ya mvua, mara jua, mara miamvuli imebinuka kule.
Kuna changamoto nyingi ambayo tulikuwa tumepita nayo huko mbele. Tulikuwa tunaweka vitu chini, sasa hivi tunaanza kuweka kwenye meza. Sasa tunashukuru sana kwanza serikali ya kata, ofisi ya kata gisi inatusaidia na ofisi ya jiji kwa kutufuatilia kabisa kwa ukaribu, kwa sababu wenyewe ndio wanatusimamia ili tufanye kazi kwa mazingira rafiki.
Vile vile tunaomba isikomee soko hili, naomba angalau sehemu zingine ili tuweze kuwa na changamoto za kufanya biashara. Na vile vile mtakapoboresha soko letu, tunaomba angalau kutujia na mambo ya taa Changamoto ilikuwa kwa eneo letu ilikuwa chafu. Mvua inaponyesha tunaweka vitu vyetu sehemu chafu, maji yanatiririka, lakini mtakapotuboreshea tutakapokuwa kwenye hali safi, tutashukuru sana.
Mabanda yatakuwa ni mazuri sana. Kwa maana watu watapigwa mvua wala jua wala kuwa sehemu ambayo sio salama. Kwa hiyo watakuwa na maana salama sana, watafanya biashara yao na maana kwa raha na mstarehe.
Lakini pia kwa upande wa wanawake tutapata, yani ni fursa kubwa, kwa sababu wamama zaidi wanapenda sehemu ambazo ni rafiki katika kutunza mali zao, katika kufanya biashara ambayo yani yuko amejistiri vizuri, kwa sababu unapokuwa uko ndani ya soko liko vizuri, unaweza kufanya chochote, unaweza kupumzika, ukapata tu wateja labda hawapo, lakini ukawa vizuri, ukakaa sehemu ukatulia, ukaweza kupumzika pia.
Kwa hiyo tunaamini hata baadaye wengine ambao bado wanafanya biashara katika maeneo mengine ambayo sio salama, maeneo ya barabara ambayo ni hatari kwa afya, kwa usalama wao, basi wataweza na wenyewe kuona mazingira mazuri na wenyewe wataweza kuja maeneo haya.
BMG pamoja daima.